Kwa zile habari zilizo trend, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itatokea. Utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana.
Saa banaye what my people, kama kawa kama kawiz, I hope mko fresh kinoma noma. So cha msingi ni kubonyeza alama subscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Back in the days, siku fulani hivi za hapo nyuma, kulikuwa kuna mvutano mmoja mkali sana ambao ulisababisha paka wanaume wengi sana kwenda mjini YouTube kuweza kutunga nyimbo zao na kuziposti huko. Nazungumzia battle between wanamuita RAYVANNY akiwa na moja kati ya muasisi au mwanamuziki wa kwanza kusainiwa kwenye record label ambayo inajulikana kwa jina la Konde Gang, Konde Gang Music Worldwide. Namzungumzia mtu mzima IBRAH Chinga. So of course kupitia siku hizi za karibuni kumeonekana kuwa na maneno ya huku na kule, maneno ambayo yamesababisha kuonyesha kwamba watu wako katika uhasama mzito, ingawa kwamba RAYVANNY hajaweza kumjibu kitu chochote ubwana na kusema kwamba yo, huyu mtoto bado mdogo sana kwenye game, amekuja juzi kati akiwa anabishana na mimi, mimi ni mtu mzima, mimi ni mtu ambaye najua mziki mwanzo mwisho, so sina time ya kubishana na watoto wadogo kwa sababu level zangu ni level za kina mtu mzima Diamond Platnumz. So akaamua kukaa kimya, lakini huyu IBRAH akaendelea kutunga nyimbo au kuwa akijumuisha mashairi ya kumponda mtu mzima Vanny Boy na kumuita dada sometimes na kumuita kwamba ni mtu fulani ambaye hajielewi kutokana na ile sakata ambalo lilikuwepo lilimuhusisha mtu mzima Harmonize na RAYVANNY juu ya PAULA KAJALA. Mara ya kwanza iliweza kuonekana kama ni issue moja ambayo imekuja tu kawaida, kwa sababu Harmonize alikwenda kumshtakia live kabisa ni mtu mzima RAYVANNY kupitia ukurasa wake wa Instagram, huku akiwa mention mapolisi, akimention viongozi mbalimbali wa serikali waweze kumchukulia hatua baada ya kuonekana yuko na PAULA KAJALA, huku Harmonize akisema kwamba yule mtoto ni wa shule. Kipindi hicho Harmonize alikuwa anatoka na mwanamama ambaye anajulikana kwa jina la Kajala Masanja ambaye ni mzazi wa Paula. Paula ni binti mdogo ambaye kwa sasa hivi ana run zake town, anapiga mishe zake mbili tatu kwa sababu ni mtoto wa famous, anaishi maisha fulani ya kifamous sana, au sio? Japokuwa sio mwigizaji, sio mwimbaji wala hana kipaji chochote, but ni blessing tu aliipata ya kuwa maarufu. So ugomvi wao ukazidi kuwa mkubwa sana huku na kule, lakini mwisho wa siku karata kama zilivyo, tutachanga zote, ya mwisho atobakia nayo mkononi, basi watakuwa wameshindwa. So Harmonize aliweza kushindwa bana mchezo na kuweza kuwashuhudia mapenzi yakizidi kushamili. Nazungumzia penzi la mwanadada anayejulikana kwa jina la Paula na mtu mzima Vanny Boy, kwa sababu sasa hivi wenyewe wanasema ni official couple, yani ukizungumzia zile couple ambazo zina Bang Town huwezi ukasahau kuitaja hii couple bana, au sio? So kupitia ukurasa wake wa Instagram wa mtu mzima IBRAH, yeye ameonyesha kumsupport mwanadada ambaye anakwenda kwa jina la PAULA KAJALA baada ya kuposti video clip moja ambayo alikuwa akionekana na Harmonize na mtu mzima RAYVANNY kama unavyoiona hapo, na kusema yo, it is the time now kuweka mabifu chini alafu tufanye mziki. IBRAH ameweza kumaliza bifu lake na mtu mzima RAYVANNY kwa usalama tu na ukubwa, huku chanzo kikubwa cha kuwaunganisha watu hao wawili ikiaminika kwamba ni Paula. Ikumbuke kwamba Paula alikuwa mama yake na mahusiano na mtu mzima Harmonize kama nilivyokuambia hapo nyuma. So IBRAH alikuwa anamuona mwanadada huyo alivyokuwa akienda pale kwenye gang, lakini wakawa na ushikaji wa chini chini tu. Ilisadikikaga mara ya kwanza kwamba IBRAH alikuwa anamfukuzia udogo, lakini kwa heshima bosi wake akaamuaga aache kwa sababu alishindwa. Vanny Boy sasa hivi wameamua kukaa chini tu na kuweza kupatana na mtu mzima IBRAH ili maisha yao yazidi kuendelea. Unazungumziaje ili bato mzee? Ulikuwa unalikubali ama ilikuwa ni bato fulani la mieyusho kana kwamba ulikuwa unamfananisha mtu mzima Vanny Boy na mtoto mdogo ambaye ni IBRAH? IBRAH mwenyewe amesema yo, na kukubali RAYVANNY amefanya maisha yako na mimi nifanye maisha yangu, huenda hata siku moja tukafanya collaboration. So drop comment yako hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma. ROBBY, that is my name. Thank you, I'm out.